Wewe ni chaguo la moyo wangu, na kama sikosei, kuanzia hivi sasa natamani uwe mke wangu, kuanzia saa hizi hata baadaye, au unasemaje mpenzi?
Na mimi hilo ndio nilikuwa nimelisubiri. Ni muda mrefu tuko kwenye mahusiano lakini sijawahi kusikia kwamba wewe mke wangu ni mgumu.
Hapana, mbona unavyoongea uso haumaanishi? Ni kweli unanipenda?
Ndio, nakupenda. Sasa ningekuwa sikupendi tena ningekuja hapa.
Eh, kweli?
Ndio.
Basi sawa, nashukuru kwa maneno mazuri.
Ah, na
Kitu kingine, jana nilikuwa na maamuzi kama mwanaume, japo nilikuwa sijakufahamisha juu ya hili, nilitamani nifanye maamuzi. Maamuzi yenyewe ni haya hapa. Kuanzia muda huu,
ndio.
wewe ni ubavu wangu wa kushoto,
Oh, jamani nimefurahi kusikia hivyo.
na bado haitotosha tu, ikiwezekana tuzae hata watoto. Kwani hautamani kitu kama hicho?
Ndio. Ah, natamani kuwa na mtoto baby. Naisubiria hiyo.
Nashukuru kwa kunisapoti hili, lakini bila kuchelewa, ningetamani tufanye maamuzi, maana wenye njaa wapo wengi kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Naweza kujihisi mwenye njaa nipo mwenyewe, kumbe wako wengine huko.
Ndio.
Nakupenda sana baby,
Nimefurahi kusikia hivyo na nilikuwa naomba au nilikuwa natamani iwe ndani ya wiki hii. Maana kama ulivyosema kwamba wanaotamani ni wengi.
wala usijali mpenzi, mimi mwenyewe nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu, lakini Mungu aruhusu kwanza.
Ndio.
Si unajua ya mambo yetu yanahusika, Mungu akishirikishwa.
Mm. Ndio.
Na mimi mwenyewe matamanio nilikuwepo nayo ni kwamba wiki kesho tufunge ndoa.
Ah, jamani. Nimefurahi kusikia hivyo mpenzi wangu jamani.
Asante,
Ah, hilo neno la mpenzi linaisha, basi nitaanza kuita mume wangu.
lakini usiniangushe.
Ah, siwezi nikakuangusha. Yaani hicho kitu ni kweli. Siwezi nikakuangusha kabisa.
Ah, we mwongo kweli?
Ndio. Sasa unajua nini baby?
Naam baby.
Inabidi mimi niende sasa nikajiandae niwaambie na mashoga zangu nipate watu wa kuja kunisupport siku hiyo. Kwa inabidi niende.
Ni jambo la heri, lakini mimi nazidi kusisitizia tu juu ya hili na kutegemea sana usiniangushe, na ukifanya hivyo utanifanya nikumbuke maumivu niliyoyapitia kipindi napoteza wazazi wangu.
Ndio. Ndio. Usijali mpenzi wangu,
Please, naomba usiniangushe.
tuko pamoja, usijali.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Sasa mimi baby naondoka.
Oh, unaondoka?
Ndio, ngoja niondoke. Niwahi niende kujiandaa maana.
Ah, mpenzi, nitakumisi lakini.
Nitakumisi pia baby.
Oh, mwah, mwah. Asante.
Haya, bye.
Bye to you.
Haya.
Ah.
Wewe unikate vizuri usije ukanitoa.
Mama mdogo, upewe msaada alafu unaanza kulalamika. Lakini mama mdogo, kaka katuletea nini?
Ngoja akaja tuelezee.
Shikamoo.
Marhaba, mjambo? Mama mdogo, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo zako.
Nzuri.
Sawa.
Mke wangu. Mbona wewe kijana nisalimii?
Samani. Kweli, shikamoo.
Marahaba. Vipi? Una shida gani?
Nilikuwa na maongezi tu kwa ufupi. Mama mdogo, dada, mdogo wangu karibu. Nimekuiteni hapa kuna kitu nataka niwafahamishe. Mama mdogo,
Nakusikiliza.
nadhani hayawi hayawi sasa yamekuwa. Nina maana moja kutamka hili. Mama mdogo, nimepata mchumba.
Ah, ngoja ngoja. Mke wangu, nimepata mchumba na wewe unafurahi.
Sasa
Mtoto wangu, kwa mchumba utamweka wapi? Hata kujenga hujajenga. Utamweka wapi?
Hayakuhusu baba, hayakuhusu. Wewe kazi yako ni kula na kwenda chooni.
Aswa,
Nadhani ndo hivyo. Mama, nimepata mchumba, nahitaji kuoa. Hivyo basi naombeni ridhaa yenu. Hasa mama mdogo, naomba ridhaa yako, nahitaji kuoa. Dada, mshauri mama mdogo aruhusu hili, nahitaji kuoa.
usijali. Yeye ni mtu mzima na ndo mama yetu aliyetulea. Kwa hiyo kuhusu hilo mimi sina wasiwasi.
Samahani hapo kijana. Kwa hiyo nataka kuoa ndio. Umeshajiandaa na nini kwanza? Una shilingi ngapi labda mfukoni au chochote kile kitu umeshaandaa?
Baba, nimesema haya yakuhusu, ya familia yangu iache kama yalivyo. Wewe yakuhusu. Na tena uko mbali na hii familia.
Mke wangu, lakini ni ushauri.
Ushauri, nani aliyekuomba ushauri wewe?
Haya, ngoja nitulie.
Tuliza mdomo, haya yakuhusu ni ya familia yangu. Wewe tulia hapa uje ule ubaba. Si kazi yako ni kula na kunywa tu.
Kwa hiyo kaka, umeshapata mchumba?
Ndiyo mdogo wangu, nishampata ndiyo.
Hongera.
Asante.
Lakini kaka, ingependeza sana kama ungemleta ukatutambulisha tukamjua, tukamtambua kiundani zaidi. Siku hizi hawakurupuki.
Ni kweli dada, lakini ni mapema sana, tamfahamu tu. Mama mdogo, ni mapema, ila mimi naamini nitamfahamu. Karibia namleteni kwenu kumtambulisha.
Sawa, ila kumbuka nilivyowalea na maadili mema, usije ukatuletea mapepe hapa.
Haswa.
Mambo ya kututusi sasa hatutaki. Angalia mwanamke mwenye maadili, mwanamke wa kumheshimu mamake, mwanamke wa kusikiliza kila mtu, sio wa kututusi baba.
Ondoa wasiwasi mama mdogo, sitowafelisha. Naamini nimechagua.
Usije ukatuhakikishia bure hapa alafu sisi tukavuta masikio tunakusikiliza kumbe ndo hivyo.
Hapana mama mdogo, nimefanya machaguo mazuri, naamini sijakosea kuchagua.
Sawa. Wacha wewe. Tunalisubiri hilo, sasa tunasubiri kwa hamu.
Asante mama mdogo.
Sawa.
Mimi sina neno kakaangu.
Kweli
Na mimi nataka nikuulize. Hivi. Sawa, umetuambia kwamba umepata huyo mchumba. Ni lini siku ya kumleta hapa? Tu tunajiandaa andaa, si unajua?
nadhani namleta kesho asubuhi.
Wow. Imeiva.
Karibu. Jambo ambalo nilikuwa nalisubiri kwa wanangu ndo hile hele. Eli kama mama yenu angekuwepo jamani, akaangalia watoto akamuona hata mkamwana wake alivyokuwa anawapenda nyewe watoto.
Mdogo, umenikumbusha machungu mbona nawe.
Pole basi tuachane na hayo, ila alikuwa anawapenda sana mama yenu. Eli angemuona mka bwana wake, da, alikuwa anampenda sana JD.
Kwa mimi alikuwa nipendi.
Sijamaanisha kwamba mwanangu alikuwa hakupendi, ila sema tu. Na sisi tunasubiri mkulima wetu.
Panapo majaliwa mama mdogo siwazi. Ila bado mimi mdogo sana.
Nitaweza kuambia.
Lakini dada, juu ya hayo maneno ya mama mdogo unamwahidi nini?
Kwa upande wangu utasubiri mama. Bado.
Mimi nasubirishwa hivyo ndugu yangu.
Haya mwaya mama, usijali.
Kwanza yaishe ya kaka.
Sawa.
Ngoja niwe nje hapa na chezi kidogo.
Sawa.
Mchukue mbwa wako bana.
Kilivyomzoea.
Nafikiri mama na mtoto.
Nao mama mdogo matani mengi.
Hapana, unajua ni nini wanangu? Kila mtu aga na rafiki yake.
Mama samahani, ngoja nizungumze na simu. Kaka samahani.
Au shemeji yangu nini?
Ah, wewe umeanza.
Nimeanza simu.
Utani.
Yaani hapa Nasikia la ya kufa mtu. Maana namsimulia yule mko wangu aisee.
Kweli mama eh? Ndio hivyo nishakuwa.
Umeniita maana asubuhi tulikuwa wote, sijui ni jambo gani tena umeniitia.
Ni kweli nimekuita mpenzi, lakini kwa nia njema tu, wala hata usiogope.
Ndio.
Lengo na dhumuni ya kuita, nahitaji nikuambie kitu kimoja tu kwamba nimekaa na wazazi wangu, nikimaanisha mama mdogo, nimemhusisha kuhusu hili swala langu la kukuoa. Hivyo basi hajatia kipingamizi, bali amesapoti hili na akasemaje, kijana wangu oa, na yule binti yupo vizuri, nimekuruhusu kijana wangu moyo mweupe muoe, na akaruhusu kuwa tusioane tu hivi hivi kienyeji, tufunge ndoa.
Ndio. Ndio.
Au unajisikiaje kuhusu taarifa hizo?
Najisikia vizuri, ni vizuri. Ni vizuri.
Kweli
Ni vizuri eh. Kwani kuna shida?
bila kukawia, ni vema iwe hivyo. Na mwenyewe nimefurahi baada ya mama mdogo kusema hilo. Kwanza nilihisi huenda atatia kipingamizi, lakini amesapoti kasema na iwe hivyo.
Pokea simu baby.
Bwana. Hello? Hello? Taongea.
Labda kuna jingine, mimi naweza nikaondoka.
Taarifa tu njema ni hiyo.
Umeielewa?
Hivyo basi nategemea mambo mema au jambo jema. Hivyo basi usinifanyeje? Usiniangushe.
Sijali mpenzi wangu.
Tafadhali usiniangushe juu ya hili.
Ndio.
Nakutegemea sana.
Sijali, tuko pamoja.
Asante.
Naweza baby, naweza nikaondoka?
Unahitaji kuondoka mpenzi?
Ndiyo, maana naona muda umeisha.
Basi sawa, naomba usimame mara moja.
Nisimame. Ile kuna upepo.
Mazingira mazuri kama tulivyozoea, hujapapenda leo.
Nimepapenda. Kwa vile upepo umekuwa mwingi leo.
Ni kweli. Sasa mpenzi,
Leo umejitahidi.
kwa nini?
Ongeza kweli hapo.
Au sio? Sijali bana.
Hapo.
Nakupenda sana mpenzi.
Nakupenda pia.
Nakupenda sana.
Pia. Sasa mimi ndo naondoka hivi.
Bye. Safari njema.
Sikawie kutoka hapo.
Hamna shida. Awe naye.
Maana na wewe kukaa milimani ushazoea.
Awe naye bana. Kaa kwa ajili yako mpenzi.
Ah, poa.
Salimia nyumbani eh.
Ah, sijali.
Haya.
Unatoka wapi shemeji?
Natoka kumwona rafiki yangu.
Kweli?
Ndio.
Au ndio hivyo umeshapata mwingine?
Hapana, na sitegemei kumpata mwingine.
Kweli?
Rafiki yako nampenda kweli, siwezi kufanya hivyo.
Na Rehema anavyokupenda wewe?
Shemeji, kweli?
Kweli?
Oh, wenda sije nikatia kipingamizi sana kweli, wenda kawa ananielewa kweli.
Anakupenda kweli. Na usije ukamsaliti.
Lakini shemeji, wewe unavyohisi mimi na rafiki yako tunaendana, make wewe naye mna ukaribu kweli.
Rehema anavyokupenda, usije ukamsaliti.
Shemeji, siwezi fanya hivyo kamwe. Mimi mwenyewe pia nampenda.
Sawa. Na Rehema mwenyewe amepita nyumbani, alikuwa anaelekea shambani. Sidhani kama ameshatoka shamba.
Unamaanisha umeonana naye Rehema?
Alipita nyumbani asubuhi.
Mbona Naambia yupo mbali na mitaa yetu hii.
Ah, yupo. Atakuwa shambani.
Umemuona?
Nimemuona kabisa sasa amepita nyumbani asubuhi.
Basi sawa shemeji. Ukimuona tena mwambie nimemkumbuka.
Haya, sawa shemeji yangu.
Mwambie hata nipigie simu, maki hakuwa hewani muda fulani nimpigie.
Sawa.
Asante shemeji.
Ah, asante pia.
Karibu nyumbani.
Haya, bye.
Bye pia.
Vipi Alibelius?
Safi. Alafu mimi sasa Liberi useme baba yako mimi. Eh, mimi ni baba yako.
Aise, wewe babangu. Yaani wewe kijana mdogo kabisa, umri kama wa kwangu, nikuite baba.
Eh.
Sasa hivi ni nini kilikutuma kabisa uwe na mjimama kama ule?
Sema si mji mama. Sema bonge.
Yaani wewe level zako. Wewe ni level yangu tu. Unanikataa tu bure baba. Mtoto na mawili. Unanilinganisha na ule bibi.
Ah, hapa sitakwama, hapa lazima nipite.
Mama, mbona familia imepelea? Dada yuko wapi?
Ametoka kidogo lakini yuko mazingira nje.
Okay, sawa.
Nenda basi muite dada. Nenda basi muite dada.
Wewe nitamtoa wapi?
Simwangalie huko nje. Hivi jua hili mnaliona kweli na huko lipo?
Jua kali. Yaani hapa mimi mwenyewe nasikia joto hatari.
Lazima joto mama, maana ni msimu wake huu. Kiangazi lazima. Mambo mengine mama?
Safi tu. Kama tuko tunakumisi.
Kama misi pia. Mdogo wangu, mambo?
Hujawajua? Hujawajua? Hata kama umenisahau. Hujamsahau.
Dada karibu.
Asante, karibu.
Asante. Ah, mimi hapa nyumbani wajibu kufika. Ah, mama mdogo. Nadhani wakati umewadia. Nilivyokuwa nikiwaambia kwa kesho kuna mgeni. Mgeni mwenyewe ashafika, ndo huyu.
Oh, wow. Kumbe ndo huyo.
Ndiyo mama.
Karibu sana mgeni.
Asante mama.
Karibu hivi.
Asante.
Karibu hivi.
Asante.
Karibu sana mkwe wetu. Unaitwa nani?
Mama, mi naitwa Rehema. Natoka kwenye familia ya Ernest Rutaigwa. Nimezaliwa hapo Kikoro.
Sawa Rehema, karibu sana mkwe wetu mzuri. Tumekupokea kwa mikono miwili. Karibu kwenye familia ya Mugisha Fabregas. Tunakupenda sana na tumetokea kupenda asu.
Asante, nakupenda pia.
Nzuri kweli.
Hongera kakaangu.
Mrembo. Ya, chukua bodaboda akulete maeneo ya Birizi hapa, utanikuta nimesimama nje hapa. Fanya haraka, nimekusubiri toka muda hapa mama. Sasa mama mlete naye atatumia anachokihitaji wai. Haya mrembo. Shemeji. Shemeji. Ah, shemeji yangu.